Twende pamoja na Dr. Mkali Malela katika kujifunza nguvu kubwa iliyojificha ndani ya Mwalovera ili uitumie kuboresha maisha yako kimwili na kiroho. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Kurogwa na wakati umezungukwa na mialovera ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Ukipanda mwarovela katika njia ya kuingia nyumbani kwako, hakuna mchawi atafika kwako. Jaribu hata leo. Hata ukikata kipande cha mwarovela na ukakiweka juu ya mlango na dirishani, hakuna nguvu ya giza itapenya ndani kwako. Kuishi na nuksi na mikosi, balaa na gundu wakati umezungukwa na mwarovela ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Kuondoa nuksi na gundu, chukua ule uteute wa mwarovela, tia kwenye maji, oga kwa wiki moja, nuksi itaondoka na utakuwa umekaa sawa. Watu wataanza kukuona, wachumba hawatakukimbia, cheo utapanda na watu watakupenda. Una elimu nzuri huonekani, unajituma sana huonekani, una sura nzuri lakini huonekani, una kipaji cha kuimba na kucheza mpira lakini huonekani. Jibu ni mwarovela. Kufa masikini na wakati umezungukwa na mwarovela ni uzembe. Weka mwarovela ofisini kwako au kwenye biashara zako, chumbani kwako, na utajiri utakung'ang'ania. Mwarovela ni mmea unaovuta bahati na kufukuza balaa. Unavuta neema na kufukuza noma. Jenga ukaribu nao, anasema Dr. Mkali Malela. Kuugua minyoo na kutia aibu kwa watu, homa za mara kwa mara na tumbo kuunguruma kama vile umemeza mabomu ni uzembe. Kumaliza haya, Dr. Mkali Malela anasema chukua ute wa mwarovela nusu kikombe, changanya na maji nusu lita, gonga kila siku asubuhi na jioni kwa wiki moja. Kuteswa na madonda ya tumbo wakati umezungukwa na mwarovela ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Kumaliza vidonda vya tumbo, chukua uteute wa mwarovela, changanya na maziwa ya mgando, kunywa kwa wiki mbili, madonda kwa heri. Ngozi kuzeeka kabla ya umri wako na kupoteza urembo wakati umezungukwa na mwarovela, huo ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Kabla ya kulala, jipake mwarovela mwili mzima na kuambia uzee na mikunjo yote kule, utaonekana kama kitoto cha 2000 hata kama wewe ni age go. Jaribu. Ameutumia sana Cleopatra, yule mrembo kuwahi kutokea duniani. Alikuwa farao wa mwisho pale Misri. Alipoulizwa siri ya urembo wake, alisema ni mwarovela. Yeye alikuwa anautumia kujipaka miaka yote na alionekana mtamu kama mcharo. Kuwa na ngozi iliyonyauka kama magamba ya nyoka na wakati umezungukwa na mwarovela ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Kuwa na mba kichwa kizima kama kile kitambaa cha kuchuja unga mashineni ni uzembe, anasema Dr. Malela. We chukua ule ute wa mwarovela, sugua kichwani kwa wiki moja, mba kwa heri, mapunye kwa heri, nywele zitakuwa laini na zinazong'ara. Sio unakuwa na nywele ngumu kama magunia yaliyotengenezwa na katani. Kusumbuliwa na mapele katika kidevu baada ya kunyoa na wakati umezungukwa na mwarovela, huo ni uzembe. Yaani kidevu kimekomaa utazani gunzi la muhindi. Sikiliza. Baada ya kunyoa, chukua ute wa mwarovela, paka katika kidevu chako, sikilizia. Hata ukinyoa sehemu nyingine, paka hiyo, upunguze kushtua watu. Kila siku unaomba maombi na maombi yako hayajibiwi, na wakati umezungukwa na mwarovela, huo ni uzembe. Wakati wenzako wanaomba kidogo tu na mambo yanatiki. Dr. Mkali Malela anasema kabla ya kuanza kuomba, chukua tawi la mwarovela liweke mezani kwako. Anza kuongea na Mungu na utajibiwa haraka. Huyu Dr. Mkali Malela ana siri nyingi za hii dunia. Utadhani alizaliwa Misri ya kale, ile Misri ya watu weusi kama mkaa, iliitwa Kemet. Hii ya sasa sio. Hii ni Misri ya Waarabu. Ile Misri ya kale watu walikuwa na maarifa makubwa. Walitumia mwarovela kuhifadhi mwili wa marehemu usioze. Ndiyo maana mwarovela wanauita uzima wa milele. Lakini pia wanauita uzima wa milele kwa sababu ukiutumia ngozi haizeeki, inabaki freshi hata kama umri umekwenda. Hata Yesu alivyofariki alipakwa mafuta ya mti wa manemane na mwarovela. Soma katika Yohana 19 mstari wa 39.
Mahatma Gandhi alipoulizwa siri ya kufunga kwa muda mrefu bila kula, alisema siri ni mwarovela. Kabla ya kufunga alijipaka mwarovela, uwepo wa Mungu kamshukia. Mwarovela unavuta nguvu za kimungu, anasema Dr. Mkali Malela. Na kwa kweli wanaofanya tahajudi, yaani meditation, kabla ya kuanza meditation, tafuteni mwarovela. Kaeni karibu yake, anzeni kumeditate, mziki wake mtauona. Alexander the Great alitumia mwarovela kuwatibu askari wake walioumia vitani. Alifanya hivyo baada ya kushauriwa na Socrates, yule mwanafalsafa nguli. Socrates pia alimshauri Alexander the Great kuvamia kisiwa cha Socotra huko Yemen kilichokuwa kimesheheni miarovela kwa ajili ya askari wake. Kama una vidonda usihangaike tena, chukua ute wa mwarovela, paka kwenye kidonda kila siku mpaka kitapona, anasema Dr. Mkali Malela. Kusumbuliwa na maumivu ya viungo kila siku na wakati umezungukwa na mwarovela, huo ni uzembe. Aloe vera ni panado ya asili, ni action ya asili, ni salimia ya asili. Wepaka ule ute wake mahali panapouma pataacha kuuma, anasema Dr. Mkali Malela. Kusumbuliwa na stresi za kila mara mpaka unaonekana mwehu, maana umechanganyikiwa, huo ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Kunywa juisi ya mwarovela weye. Kutengeneza juisi ya mwarovela, unachukua ule uteute wake, unachanganya na maji ya kunywa, na hiyo ndiyo juisi. Kwani ni vigumu basi kutengeneza? Mwarovela ulisaidia sana enzi za biashara ya utumwa. Ndio maana ukipita njia zote za watumwa utaukuta umepandwa njiani. Hata kwenye ile Silk Road pembeni kote kuna miarovela tupu. Uliwasaidia sana wafanyabiashara. Wahindu mpaka leo wanaamini mmea huu ulikuwa katika bustani ya Eden. Wanauita mponyaji wa kimya kimya. Katika Biblia mmea huu umetajwa mara 6 kwenye Hesabu 24 mstari wa 6, Zaburi 45 mstari wa 8, Mithali 7 mstari wa 17, Wimbo Ulio Bora 4:14 na Yohana 19:39. Kwenye Biblia ya Kiswahili unaitwa udi, kwa Kiingereza aloe, yaani aloe vera. Hilo kalizingatie. Hata Christopher Columbus, yule mvumbuzi wa Marekani, aliutumia sana mwarovela kutibu askari wake walioumia vitani. Mmea huu umeanza kutumika miaka 6000 kabla ya Yesu hajazaliwa huko Kemet, yaani Misri ya sasa, na mpaka sasa unatumika. Kuna zaidi ya aina 500 za aloe vera zinazopatikana duniani kote. Aloe vera ni mmea wa bahati. Upande nyumbani kwako. Chukua kindoo kizuri, weka udongo, panda mwarovela, weka chumbani kwako unakolala. Utapata usingizi mzuri na utulivu wa akili. Fanya hivyo upunguze heka heka za usiku. Usiku una mengi ndugu zanguni. Wachawi ni wapuuzi sana. Weka ulinzi. Andika mahitaji yako katika karatasi, kisha izike hiyo karatasi karibu na ulikopanda mwarovela. Kila jinsi unavyostawi ndivyo na wewe yale uliyoyaandika yanazidi kustawi. Chukua majani ya mwarovela yakaushe, kisha yachome. Ndani ya nyumba yako utafukuza nguvu zote chafu zilizojificha ndani ya nyumba. Unajua, wakati tunajenga nyumba kuna mambo mengi ya hovyo yanafanyika. Kwa hiyo isafishe nyumba yako kwa kutumia moshi wa aloe vera. Unajenga nyumba miaka nenda miaka rudi, haiishi. Kumbe kuna washenzi walishaifanyia upuuzi humo, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Ukioga mwarovela mwili unakuwa na joto muda wote. Miwasho inaisha, ngozi inakuwa nyororo na kuzibua matundu yaliyoziba. Hunyorosha nywele na ngozi. Unatesekaje na kucha zinazokatika katika? Hazina afya, na wakati umezungukwa na miarovela kila mahali. Paka maji ya miarovela katika kucha zako kila siku kwa muda, na utaona mabadiliko na uimara wa kucha zako. Kunywa juisi ya aloe vera kupunguza sukari katika damu. Chukua uteute wa aloe vera, changanya na maji. Tayari hiyo ni juisi ya aloe vera, kunywa. Kunywa juisi ya aloe vera kwa kipindi kirefu inasaidia kushusha kiwango cha lehemu mwilini, anasema Dr. Mkali Malela. Aloe vera huondoa seli zilizokufa na mafuta yaliyoganda kwenye ngozi, hivyo utibu na kuondoa chunusi kabisa. Ewe mama, ewe baba, Unasumbuliwaje na ukavu mkali na wakati umezungukwa na miarovela kila sehemu? Huo ni uzembe. Aloe vera ni kilainishi bora cha asili katika maeneo ya asili kwa jinsia zote mbili, anasema Dr. Mkali Malela. Kusumbuliwa na fangasi wakati umezungukwa na miarovela, huo ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Chukua ute wa mwarovela, paka katika sehemu yenye fungus na nyingine kunywa. Fanya hivyo kwa wiki 2 utashangaa, anasema Dr. Mkali Malela. Paka ute wa aloe vera ndani ya uke mara 2 hadi 3 kwa siku kwa wiki 3 hadi mwezi mmoja ili kukaza misuli ya uke. Kuteswa na maradhi ya stroke na ganzi na wakati umezunguka na miarovela ni uzembe, anasema Dr. Mkali Malela. Chukua mwarovela wako, chemsha, kanyaga kila siku asubuhi na jioni kwa wiki 2, tatizo lako kwa heri. Kwa maelezo zaidi na maswali mengine, mpigie Dr. Mkali Malela kwa simu namba. Kwa Tanzania ni alama ya kujumlisha 255 766 040056. Na kwa nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 759 514100. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Juma Mo.